Mfumo wa mashine za EFDs hauchanganui kwa uwazi fedha ipi ni mapato ya kodi na ipi ni faini au ni gharama za uendeshaji. Je, ni lini kutakuwepo ushirikishwaji kati ya waandaaji wa mfumo wa TRA na viongozi wa wafanyabiashara ili kodi inayotozwa iwe halali na isiyo inayoua mitaji ya wafanyabiashara? Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji anajibu.
Mfumo wa matumizi ya mashine za kutunza kumbukumbu hesabu za kodi za kielektroniki ulianzishwa kwa lengo la kurahisisha na kuboresha utunzaji wa kumbukumbu za biashara za walipa kodi. Mfumo wa EFD ulianzishwa ili kupata ufumbuzi wa matatizo ya utunzaji kumbukumbu za mauzo na utoaji wa risiti za mauzo zinazoandikwa kwa mkono. Mfumo huu umerahisisha usimamizi na ukadiriaji wa kodi kwa kuwa kumbukumbu zote za mauzo na manunuzi huhifadhiwa na kutunzwa kirahisi kwenye mashine za EFD na taarifa za mauzo ya mlipa kodi hutumwa kwenye seva ya Mamlaka ya Mapato moja kwa moja kwa njia ya mtandao kupitia mashine husika ya EFD kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo wa EFD haukuundwa kwa ajili ya kutoa mchanganuo wa fedha kwa mapato ya kodi, faini au gharama za uendeshaji wa biashara. Mfumo wa EFD ni kwa ajili ya kutunza kumbukumbu sahihi za mauzo na manunuzi ya mfanyabiashara pamoja na kutoa risiti. Mchanganuo wa mapato ya kodi na gharama za uendeshaji hufanywa kwa njia ya kawaida ya kiuhasibu kwa kutumia kumbukumbu za mauzo na manunuzi ya biashara zinazotunzwa katika mashine za EFD. Mheshimiwa Naibu Spika, Mamlaka ya Mapato Tanzania ina jukumu la kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali yanayotokana na kodi, ada na tozo mbalimbali pamoja na kusimamia sheria zote za kodi zilizotungwa na kupitishwa na Bunge lako tukufu. Aidha, Wizara ya Fedha na Mipango ina utaratibu wa kushirikisha wadau mbalimbali wakati wa maandalizi ya bajeti ambao hutoa michango yao na ushauri kwa kupitia kikosi kazi, yaani task force, kilicho chini ya idara ya sera ambacho kazi yake ni kuchanganua maoni na ushauri uliotolewa na kuainisha mambo muhimu ya kuingiza katika bajeti ya taifa. Utaratibu huu hutoa fursa kwa viongozi wa wafanyabiashara na wengine kutoa maoni na ushauri ili ufanyiwe kazi na kuingizwa katika mipango ya serikali. Hakuna kodi inayotozwa kwa nia ya kuua mitaji ya wafanyabiashara wetu, kwani kiwango cha juu cha kodi ya mapato ni 30% ya mapato baada ya kuondoa gharama za biashara, yaani net profit. Pale ambapo mfanyabiashara hakupata faida, hakuna kodi ya mapato inayotozwa. Hivyo basi, kodi zinazotozwa na Mamlaka ya Mapato ni halali na haziui mitaji ya wafanyabiashara wetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nitaka kujua ni lini serikali itasambaza mashine za EFD katika mikoa yote ya Tanzania ili mwananchi aweze kulipa kodi kihalali na kuweza kulipatia taifa mapato. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Waziri, swali langu la pili, kuna changamoto ya katika mtandao. Changamoto hii ya mtandao inapelekea kukatika katika kwa mawasiliano kati ya mashine hizi na TRA. Mfano, mnunuzi yuko kituo cha mafuta X akiwa safarini kuelekea mkoa Y, na ikatokea kuna changamoto hiyo. Je, mnunuzi anatakiwa afanyeje ikiwa juzi tu tumepitisha sheria kwamba lazima mtu achukue risiti?
Kwanza kabisa, naomba nilithibitishie bunge lako tukufu kwamba nia ya serikali yetu ni kusambaza mashine hizi nchi nzima. Lakini kama tunavyofahamu, jambo lolote lina gharama na mashine hizi pia zina gharama. Na kwa sasa serikali imeanza kugawa mashine hizi za EFD katika mkoa wa Dar es Salaam kwa wafanyabiashara wadogo wenye mauzo ghafi kati ya shilingi milioni 14 hadi milioni 20. Na katika awamu ya kwanza Wizara yangu imepanga kugawa mashine za EFD 5703 na mpaka leo tayari wafanyabiashara 118 wameshachukua mashine zao. Na naomba pia niwashajihishe wafanyabiashara wote wa Dar es Salaam ambao waliainishwa kuchukua mashine hizi. Naomba sasa waende wakachukue mashine kama ambavyo tumesikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba mashine hizi zipo, lakini wafanyabiashara hawataki kujitokeza kwenda kuchukua mashine hizi. Na waomba wafanyabiashara wafike na wachukue mashine hizi katika mamlaka yetu ya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili la Mheshimiwa Neema ameuliza changamoto katika mtandao. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi waheshimiwa wabunge ni mashahidi kwamba serikali yetu pia imefanya jitihada ya kusambaza mkongo wa taifa nchi nzima. Kwa hiyo changamoto hii ya mtandao naamini haina muda mrefu itafika mwisho. Na pia naomba niseme na niwaombe wafanyabiashara, wamekuwa wakisingizia changamoto ya mtandao, kumbe hakuna tatizo la mtandao. Naomba niwaambie ni vizuri wakaweza kutumia sasa fursa hii ya kuenezwa kwa mkongo wa taifa na kuweza kutumia mashine hizi katika kutoa risiti pale ambapo wanauza au wanatoa huduma yoyote kwa wananchi.